Sasa bila kufahamu hizi kanuni ni ngumu sana kufahamu kitu gani tunaamini. Unapoamini msalaba wa Yesu Kristo ni kwa sababu ya kosa, ni kwa sababu ya kile ambacho kilipotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamini damu ya Yesu Kristo kwa sababu Yesu alikuja kutafuta kile ambacho kimepotea. Maanake lazima ukisema damu ya Yesu inanitakasa, lazima ujue unasema kitu gani. Biblia inasema kwenye waraka wa Yohana, anasema wapo watatu washuhudiao duniani, Roho Mtakatifu, maji na damu. Lakini wapo watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana na Roho. Kwa hiyo maanake unapoelewa principle, kama wapo watatu washuhudiao duniani, Roho Mtakatifu, maji na damu, maana yake unakuwa unaelewa principle kwa nini duniani maji, damu na Roho ndio wanaoshuhudia. Lakini unapokuja kwenye upande wa mbinguni, kwa nini Baba, Mwana na Roho anashuhudia? Hayo yote unayapata kwa sababu unakuwa unaelewa kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kufafanua kanuni za kiroho ambazo zinatengeneza mambo yao, na ninajaribu kufafanua umuhimu wa kanuni, kwa sababu bila kuelewa umuhimu wa kanuni, maana yake haiwezekani kupokea kile kitu ambacho Mungu anataka kukipokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutoa utangulizi wa kanuni, sasa nataka tuende kwenye kuchanganua baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kwenye uzao wa kwanza na kwenye uzao wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mtu anapozaliwa mara ya pili hazaliwi mara ya pili independently. Anazaliwa mara ya pili kutokana na uzao wa kwanza ambao tayari umekwisha kufanyika. Si ndivyo nilivyosema, watumishi wa Mungu? Upo hapo unasikiliza Injili. Kinachosikiliza Injili ni masikio yako, ambao masikio yako yamefanana na mama yako au yamefanana na baba yako. Si ndivyo watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unaponiangalia hapo inawezekana na macho ya mama yako, ni uzao wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unaponisikiliza kuna mwingine anasema mimi ni sharp sana, mimi ni sharp, babangu ni sharp sana. Huo usharp kwa sababu umerithi kutoka kwa nani jamani? Kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzao wa pili unapokuja, unakuja ukiwa unategemea sana uzao wa kwanza. Na ndio maana kama injili ikihubiriwa katika upotofu kwenye uzao wa kwanza, maana yake mtu hawezi akazaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kama injili isipofasiriwa vizuri kwenye uzao wa kwanza, maana yake mtu hawezi akazaliwa mara ya pili. Kama neno la Mungu lisipofundishwa kwa umakini kwenye uzao wa kwanza, maana yake mtu hawezi akazaliwa mara ya ngapi? Wangapi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hapa sasa tunadadavua, hatuamini. Jana nilikuwa nafundisha, bwana mkesha kule nimefundisha, nimesema kuamini ni rahisi kuliko kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Wote hapa tunamwamini Mungu, lakini kitu ambacho tunakifanya hapa, tunatengeneza imani kwa Mungu kwa kusikia lile neno ambalo anakuwa amelisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaanza na mchanganuo wa uzao wa kwanza, kwa sababu mchanganuo wa uzao wa kwanza utatusaidia sana kuelewa uzao wa pili unatokeaje. Bwana Yesu asifiwe. Analysis of the first birth. Mchanganuo wa uzao wa kwanza. Tutakapojua uzao wa kwanza, maana yake it is very easy to understand the second birth. It is very easy to understand uzao wa pili, kwa sababu uzao wa kwanza unajitegemea, lakini uzao wa pili unatokana na uzao wa kwanza. Tunaelewa watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa pili unatokana na uzao wa kwanza. Bila kujua uzao wa kwanza ni ngumu sana kuelewa uzao wa pili, kwa sababu uzao wa pili hauji mpaka uzao wa kwanza tayari umekuja. Na tutakapokuwa tunaendelea kufanya uchanganuzi hapo, utaelewa kitu gani ambacho ninakisema katika uhalisi. Bwana Yesu asifiwe. Mchanganuo wa uzao wa kwanza. Mchanganuo wa uzao wa kwanza. Jambo la kwanza kwenye uzao wa kwanza, jambo la kwanza, hujui kama unazaliwa. Hujui kama unazaliwa. Kwenye uzao wa kwanza, hujui Kama unazaliwa. Je, tufanye test. Wangapi walikuwa wanajua kama wanazaliwa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwa wanajua kama wanazaliwa, watumishi wa Mungu? Hamna hata mmoja. Okay. Kwa sababu uzao wa kwanza ni muhimu sana kutengeneza njia ya uzao wa pili, tunahitaji msingi ambao ni thabiti kwenye uzao wa kwanza ili uzao wa pili uwe thabiti. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu amevisema kwa habari ya uzao wa kwanza. Nilipokuwa naendelea kuvipitia nikawa ninaendelea kushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya kwanza nimesema hujui kama unazaliwa. You don't know that you are born. Unapokuja kwenye uzao wa kwanza haufahamu kama unazaliwa. Unajikuta tayari umezaliwa. Na wanadamu tunafikiri kwamba that is normal, but spiritually that is an error. Lazima ujue kama unazaliwa. Sio okay kutokujua kama unazaliwa. Tunakuwa victim wa mambo mengi kwa sababu hatukujua kama tunazaliwa. Because we never know that we are being born. Ukajikuta umezaliwa, kama wewe ni Mkinga, kama ni Msukuma, ukajikuta tayari umezaliwa. But you never knew that you are going to be born. Wala hukujua kwamba upo mpaka ulipofanyaje? Ulipozaliwa. Sasa katika kanuni ya uzao wa kwanza kuna vitu tutavidadavua na tutaona. Na nimesema mwanzoni kwamba lengo la semina ni kukufundisha kujua kutembea katika ulimwengu wa roho kabla hujazaliwa. Manake kama wewe upo kabla hujazaliwa, maana yake kuna maisha ambayo unayo kabla hujaja katika mwili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaja katika mwili ulikuwepo. Manake yapo maisha ambayo ulikuwa nayo, lakini hukujua kama unazaliwa. Neither you are not aware of the life that you had before being born. Na unapokuja duniani unaendelea kuishi, maisha yanakuwa yamepoteza taste, yamepoteza value kwa sababu hukujua kama unakuja. Purpose ambayo unakuwa nayo kwenye maisha haitokani na uhalisi wa wewe ni nani kabla hujavaa mwili, lakini inakuja kuwa purpose inakuwa identified kwa sababu umezaliwa sehemu gani ulivyovaa mwili, which is an error kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hukujua kama unazaliwa, that is a mistake. Ni kitu ambacho leo unatakiwa uondoke nacho. Hukujua kama unazaliwa. Na kanuni za ufalme, it is not allowing us to be born when we don't know that we are born. Unless otherwise, hatufai kujiita kwamba sisi ni ambassadors wa ufalme. Kwa sababu Biblia inasema we are the ambassadors of the kingdom of who? Ambassador ni mtu ambaye anatumwa. Na mtu ambaye anatumwa hakuti maelekezo alipotumwa, anatoka na maelekezo sehemu alipotoka, anakuja na maelekezo sehemu alipotumwa. Kwa hiyo kama ukujua kama unazaliwa, manake you have to know it in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Mental awareness. Kuzaliwa sio mwanzo wa maisha na kufa sio mwisho wa maisha. Is that a fact, right? Kuzaliwa sio mwanzo wa maisha na kufa sio mwisho wa maisha. Wanadamu ya very much conscious kuhusiana na maisha baada ya kufa. We are very curious baada ya kutoka kwenye mwili, but we are not curious kabla tujaingia kwenye mwili, ambacho hicho kitu kinaondoa uthamani wa mahangaiko yetu tunapokuwa kwenye mwili kabla hatujatoka kwenye mwili. Injili yetu sisi inakuwa imebase kwenye maisha baada ya mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha baada ya mwili. But we are not conscious about the life before the body. Lakini nimekuja kuitazama Biblia, nimekuja kuona kuna watu ambao walijua, walitambua kwamba walikuwepo and they testified kwamba we were there. Na tumekuja duniani, we have a specific mission, kwa sababu mambo ambayo tunayafanya hatuyafanyi kwa sababu tumejikuta tumezaliwa, tunayafanya kwa sababu we are sent on earth so that to do them. Kama hujui kama unazaliwa, utafanya jambo lolote, utafanya yale ambayo umeyakuta, lakini haimaanishi kwamba hayo mambo ndiyo uhalisi wa kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Hukujua kama unazaliwa. Analysis of the first birth, mchanganuo wa uzao wa kwanza. Hukujua kama unazaliwa, lakini kumbuka kwamba maisha hayaanzi wakati umezaliwa, wala maisha hayaishi wakati umekufa. Kama unaamini kwamba kuna maisha baada ya kufa, lazima ujue kwamba yalikuwepo maisha kabla ya kuzaliwa. Na tutaangalia scriptures moja baada ya nyingine kwa ajili ya kuona kuna watu ambao Mungu aliwa grant the grace wakajua kwamba walikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu and they testified. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima uzao wa kwanza uwe analyzed vizuri ili uzao wa pili utoke ukiwa pure. Kama uzao wa kwanza haujawa analyzed vizuri, maana yake ni ngumu sana kuelewa habari za uzao wa pili. Yesu anasema mtu aliyezaliwa mara ya pili ni sawasawa na upepo. It is like a wind. Ili kuelewa statement za Yesu, lazima uelewe statement ambazo Mungu amekupa katika ulimwengu ambao upo sasa. Hukujua kama unazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma Biblia kutoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, na tukaona kwamba we were blessed in the heavenly places before the foundation of earth. Kabla misingi ya ulimwengu tulibarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Maanake unapokuja duniani hauji empty handed, unakuja with the blessing on this atmosphere, unakuja na baraka katika ulimwengu huu. Lakini ukujua kama unazaliwa inakufanya kuwa victim wa mazingira baada ya wewe kuya victimize mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulijikuta umezaliwa, haukujua kwamba ndio ninazaliwa, ukawa victim wa mazingira. Kwa hiyo Yesu anapokuja kukukomboa, anakukomboa katika mambo mengi sana. La kwanza likuwepo hili, you did not know that you are being born, kwenye analysis ya uzao wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao nilikuwa nawatazama kwenye Biblia, nimewakuta wawili, kama kuna wengine nitawakuta, nitaendelea kuzisaisha notes zangu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimemkuta Yesu Kristo na nimemkuta Yohana Mbatizaji, watu ambao they were extraordinary na walikuwa wanajua kwamba wanazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanajua kwamba wanazaliwa, hawakuzaliwa as a fact of kanuni ya kuzaliwa katika mwili. Walizaliwa because there was a call in their spirit. Kuna msemo sasa hivi tunasema kwamba tumetumwa ulimwenguni kufanya jambo fulani, it is good. I'm born for this, it is good. Bwana Yesu asifiwe. But it is not good when you don't know that ulitakiwa uzaliwe au kujua kwamba unazaliwa. Ni upepo ambao unapita, utapita na muda wako, utapita na kizazi chake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the true purpose, uhalisia wa makusudi ambayo tunayafanya chini ya jua sasa hivi, hauji kwa sababu ya kuamini kwamba we were sent. Unakuja kwa sababu tulijua kwamba God ametutuma na maagizo binafsi kwa ajili ya ulimwengu. Unatakiwa ujue kwamba ulikuwa unazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia kutoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 6. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 6. Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Soma the English Bible, anasema there was a man who was sent from God and his name was John. Yohana hakutumwa na Mungu, alitumwa kutoka kwa Mungu. Okay, ngoja tumpige chini Yohana kwanza, sababu Yohana ni ngumu sana kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alitumwa kutoka wapi, watumishi wa Mungu? Yesu Kristo alitumwa kutoka wapi? Alitumwa kutoka kwa Mungu. Hiyo ni rahisi kumeza kwa sababu tunamjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inaongea kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 6. Anasema alikuwepo mtu ambaye ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake alikuwa ameitwa Yohana. Walikuwepo watumishi wa Mungu kabla ya Yohana. Wale watumishi walikuwa hawajatumwa kutoka kwa Mungu, walikuwa wametumwa na Mungu. They were not sent from God, they were sent by God. As a human being sasa hivi ambao unatumikia makusudi ya Mungu, I am asking you a question. Are you sent from God or are you sent by God? Jesus Christ alitumwa kutoka kwa Mungu. It was a locational thing. Tunapotumwa sisi na Mungu, it is a matter of the inspiration of the Spirit of God. Ninapoongea hapa, I am sent by God to preach what I'm preaching, not from God. It is a different issue. Bwana Yesu asifiwe. Isaya alitumwa na Mungu, akaachiliwa upako wa Roho Mtakatifu juu yake. The Spirit of God was upon him. He was sent by God. He was not sent from God. Yesu Kristo hakutumwa na Mungu, alitumwa kutoka kwa Mungu. His location was different. Sehemu aliyotoka ni tofauti na sehemu tuliyopo. Ndio maana anasema nikimaliza hapa narudi nilikokuwa. It was a locational thing. He was sent from God. He was not sent by God. Ili makusudi ya Mungu yafunuliwe kwenye fikra ya mwanadamu, we must understand this basic principle. We must be sent from God. Ili tuyatende makusudio, ili tuyatende mapenzi ya Mungu, ili tutende kitu ambacho Mungu amekusudia, we are supernatural beings. We must be sent from God, not sent by God. Lazima tutumwe kutoka kwa Mungu. Na haya sio mambo ya kushangaa. Ni kwa sababu it is a very normal thing in the kingdom of God. Kwa mtu ambaye anautumikia ufalme kutumwa kutoka kwa Mungu. Kwa sababu Paulo anasema we are the ambassadors of the kingdom of God. Huwezi kuwa ambassador ambao unakuta maelekezo kwenye nchi ya Tanzania na huko ni ambassador wa Marekani. Maelezo ambayo unakuja kupewa, unapewa kwa simu ambayo hiyo simu mpaka mawasiliano yake afike is very hard. An ambassador is sent from a place. Kutoka kwenye kitabu cha Wakorintho. An ambassador, balozi ni mtu ambaye anatumwa kutoka eneo. Kama Paulo anasema sisi ni wenyeji wa mbinguni, maana yake we are sent here on earth. Na kama tumetumwa duniani, Maana yake we are not sent by God. We must be sent from God. Na kama we are being sent from God, lazima tujue kwamba tunazaliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Luka. Luka Mtakatifu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 39. Biblia inasema, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeth. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariam, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Elizabeth ni mama yake Yohana Mbatizaji. He is the mother of John the Baptist. Na Yohana Mbatizaji na Yesu wamepishana miezi 6 kwenye kuzaliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wamepishana miezi 6. Mariam alikuwa ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya kikuhani. Elizabeth alikuwa ni mke wa kuhani, walikuwa na undugu. Baada ya Mariam kutembelewa na Gabriel na uwezo wa Roho Mtakatifu ukaja juu yake, akawa mjamzito. Akatoka akawa anasafiri, lakini akapita kumsalimia Elizabeth. Akati anamsalimia Elizabeth, Elizabeth aliposikia sauti ya Mariam, mtoto aliyekuwa ndani ya Elizabeth akaruka, ambaye sasa tunamzungumzia a man who is sent from God, not a man who is being birthed by a principle. Anazaliwa kutokana na kanuni ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Elizabeth aliposikia sauti ya Mariam, kitoto kilichokuwepo ndani ya Elizabeth kiliruka kwa furaha. Na kile kitoto kiliporuka kwa furaha, Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu. And she started to prophesy. Ukumbuke Mariamu ametembelewa na malaika Gabriel, akajaza Roho Mtakatifu alipokuja juu yake akapata ujauzito. Alipopata ujauzito anaonana na Elizabeth, inawezekana mara ya kwanza kutokana na connection za kipindi kile jinsi ambavyo zilikuwepo. Lakini Elizabeth baada ya kusikia sauti ya Maria, kitoto kilichopo ndani kika recognize the presence of the Lord in the womb of Mary. Kikaruka kwa furaha. Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, akaanza kutabiri. Kutabiri kuna namna mbili. You can prophesy what you understand, but you can prophesy what you do not understand, but you are saying it under the inspiration of the Holy Spirit. Unasema kwa sababu Roho Mtakatifu amekujaza. Utaongea baadaye mwenyewe unakuja kushtuka, unaanza kuanalyze kitu ambacho umekisema, umesema kitu gani. Lakini ghafla Elizabeth akasema, mtoto aliye tumboni kwako amebarikiwa, na wewe ni mama wa mataifa, uzao wako umebarikiwa. Anajua kwa sababu aliyepo ndani ya kwake ameruka, alafu Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu. Sio Elizabeth aliyesababisha Roho Mtakatifu amjaze, lakini kilichokuwepo ndani kilikuwa kimejua kitu ambacho kinabeba na kilidetect the presence of Christ. Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu. Manake Yohana kati yupo tumboni. Sasa huko sitaki kwenda sana, nitaenda baadaye. Yohana kati yupo tumboni, kuna supernatural activities ambazo zilikuwa zinaendelea.
Na kwa sababu he is a man that is sent from God, call yake ni ya tofauti. Yesu mwenyewe anasema katika watu wote waliozaliwa na tumbo la mwanamke na uzao wa mwanamke hakuna mtu aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. There is no one who is greater than John the Baptist. Among all those that are born by women, a greater person is John the Baptist. Kwa nini? Kwa sababu akina Yohana since they're in the womb hawahitaji mama zao waombee ndio wajazwe na Roho Mtakatifu. They came with the Spirit of God from the womb. Yohana ndo anasababisha mama yake atoe prophecy because of the character. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisemi hivyo kwamba Yohana alikuwa ametumwa kutoka kwa Mungu kwa sababu tu ya kifungu kimoja cha Yohana Mtakatifu 1 sura ya 6. No. Bwana Yesu asifiwe. There are a lot of scriptures that are supporting this. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. A lot of scriptures, na nitakuonyesha. Ukisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza 21, 23 na 29, 34, utakuta Yohana anajitambulisha kama mimi ndo sauti ya mtu aliaye nyikani. Anajitambulisha, anajiintroduce. Walipokuwa wanamfuata anamuuliza, wewe bwana, mbona unafanya kazi za kubatiza? Akasema, I am that voice that cries out from the wilderness. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Kuna watu wawili kwenye maandiko wameweza kujikuta kwenye maandiko, Yesu Kristo na Yohana. Yesu Kristo alikuwa anasema nimeandikiwa. Musa alisema kwamba amkumbuki ile nyoka ambayo ilikuwa imesimamishwa, yule nyoka nitakuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yohana Mbatizaji anakuja anaji-identify kwenye scriptures. Anasema mimi ndo nilitolewa unabii, mimi ndo ile sauti ya mtu aliaye nyikani. Mimi ndo ile sauti ya mtu aliaye nyikani. He recognized his identity ambayo ilikuwa imetolewa na manabii kutoka zamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija kusoma Biblia, wakati Yohana anaendelea na kubatiza, walitumwa watu Masadukayo, Walawi, wakawa wametumwa kwenda kumhoji Yohana kwa habari ya ubatizo ambao anaufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ndio itakuwa the last confirmation ambayo nataka nikuonyeshe kwamba John was sent from God. Bwana Yesu asifiwe. Walipomfuata wakamuuliza mambo matatu. Wakamuuliza mambo matatu. Je, wewe ni Elia? Jambo la pili wakamuuliza, je, wewe ni Masia? Jambo la tatu wakamuuliza, je, wewe ni yule nabii? Kwa sababu kazi ambayo alikuwa anaifanya Yohana Mbatizaji ilikuwa sio kazi ambayo inaweza ikafanywa na mwanadamu. Na ndio maana karakta za watu ambao wanaulizwa Elia, Masia na nabii ni karakta tatu ambazo zinashabihiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karakta tatu ambazo wanauliza Elia, Masia na nabii ni karakta tatu ambazo zinashabihiana. Wameuliza wewe ni Elia kwa sababu wanajua Elia hakufa. Elia alichukuliwa na Mungu akafanyaje? Akaondoka. Kwa hiyo kama Elia atarudi, harudi kama mtu ambaye anazaliwa, anarudi kama mtu ambaye alichukuliwa na gari la moto bila kufa. They are not speaking about a servant of God ambaye ametumwa. Wanaongea na mtu wanaongelea karakta ya mtu ambaye anatoka kwenye other dimension anakuja kwenye dimension ya duniani. Ndio maana anamuongelea Elia. Elia aliondoka na chariot of fire, hakufa. Kwa wanaposema wewe ndo Elia, kwa sababu hakuna mtu ambaye ni mwanadamu anaweza akafanya ubatizo. Ni wale tu ambao wanatoka location tofauti na wanadamu ndio wanaweza kufanya ubatizo. Na maana karata, yani Wayahudi tunaweza tukaona Wayahudi wanamkataa Yesu, lakini Wayahudi ni very intelligent. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ikishawajilia, Wayahudi ni very intelligent people. Walikuwa wanajua hata nani ambaye anatakiwa wabatize. Walikuwa waendi tu kubatizwa kiholela. Na wanapoenda wanauliza karakta ya mtu anayobatiza, wanasema wewe ni Elia, ni Masia au ni nabii? Kwa sababu tunajua we are only allowed to be baptized by the people that are sent from God, not are sent by God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elia anapokuja kubatiza wanamuuliza, Yohana anapokuja wanamwambia wewe ni Elia? Are you sent from another location? Kwa sababu huwezi ukatubatiza if you are sent from this location. Where are you taking us? Ubatizo is changing the dimensions. Na ndio maana ubatizo ni sawa sawa na mtu, unajua kwa mfano Biblia inaposema tumebatizwa katika mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Manake tumebatizwa. Sasa ubatizo Wayahudi walikuwa wanafanya ubatizo kwenye kitu kinaitwa keva au mikva, ambao mikva kwa Kiyahudi inatafsiriwa katika mambo mawili, inatafsiriwa kama tumbo na inatafsiriwa kama kaburi. Kwa hiyo Paulo anaposema tumebatizwa katika ufufuo na tumebatizwa katika mauti ya Kristo, ni kitu kimoja ambacho kinafanya kazi kinaitwa mikva, ambacho kinatafsiriwa katika maana ya maneno mawili, tumbo, na inatafsiriwa katika kaburi. Maana yake ukiwa unafanyiwa baptism katika Yesu Kristo, unakuwa umeingia kwenye kaburi, lakini unakuwa umeingia kwenye tumbo. Maana yake kuna uzao mpya ambao unakuwa umefanyika. Sasa hakuna mwanadamu ambaye he is sent by God, not sent from God, anaweza akakuzaa kwenye dimension nyingine. It is only a man who is sent from another dimension. Na ndio maana mpinga Kristo atakapokuja, mpinga Kristo atakuwa na uwezo wa kuwazaa watu kwenye dimension nyingine. Ndio maana Yesu anasema watakaochukua chapa ya mnyama, hawa watu milele watakuwa hawawezi kufanyaje? Kusamehewa. Hawa watu ni wa milele motoni, kwa sababu mpinga Kristo anapokuja, anakuja as a person who is sent from other dimension of time. He is sent from other atmosphere. He is sent from where he is coming from. Anakuja kutoka huko anakotoka na kuja duniani. Kwa hiyo ana uwezo wa kuwatoa wanadamu duniani na kuwapeleka alipo. Huyo ana uwezo wa kufanya baptism, Antichrist. Manake kama kanisa alijui the difference of being sent by God and sent from God, it is very easy for an Antichrist. Sio tu Antichrist kwanza, ni false prophet. Ukisoma kwenye Revelation 13 anasema, unaambiwa yule mnyama aliyepewa uwezo kutoka kwenye kiti, alipewa nguvu ya kushindana na watakatifu na kuwashinda. Alipewa uwezo wa kushindana na watakatifu na kuwashinda. Sasa hapa tumuongelea Antichrist, hapa tunamuongelea false prophet. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwongelea false prophet, hajaja Antichrist, ni mashine. Bwana Yesu asifiwe. Sio masiala, najua tuna Yesu, lakini kanuni ndo ambazo zinatubana. Kanuni. Antichrist akija anachafua hali ya hewa. Kama watu watakuwa hawajajiandaa, anachafua hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wayahudi, they know about these things. Wanajua kwamba we are not allowed to be baptized by any person. Wewe Yohana Mbatizaji unabatiza, are you coming from another location? We know that you are sent by God, but are you coming from? Are you Elijah? Elijah was taken by the chariot of fire. Kuchukuliwa na gari moto, jamani, it is one of the method ya kuhama dimension kutoka duniani kwenda kwenye dimension nyingine. Yesu Kristo wakati anaondoka, hakuondoka na gari ya moto. Yesu Kristo aliondoka na wingu. Na Biblia inasema atakuja kwa njia ile ile aliyoondoka. Na Biblia inasema watakatifu watakapofufuka, wataanza kwanza waliokufa, watafuata walio hai. Tutakutana mawinguni, zile pathway ya kuondoka. Ndio maana tutakutana wapi jamani? Tutakutana mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elia, chariot of fire ni method ya kuondoka duniani. Haimaanishi kwamba ndo ameenda kwa Mungu. Ndio maana Yesu anasema alipokuja anasema hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila mimi niliyeshuka. Maana yake Elia kweli ameondoka kwenye your dimension, lakini kuja kwa Baba hajaja, ni mimi tu nimeshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue karata. Wanamuuliza wewe ni Elia, kwa sababu wanajua they cannot be baptized by another person. Hawawezi wakabatizwa na mtu ambaye anatoka kwenye dimension ya dunia, kwa sababu ubatizo unasababisha rebirth, unasababisha uzao mpya ndani ya mtu. Huwezi ukanizaa na huku na wewe ni mwanadamu, lazima unizaa ukiwa na identification tofauti ya kwenye karakta. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you Elijah? Do you know that you are born? Unajua unakupeleka. Maana yake walikuwa wanauliza, do you know you are taking us? Kwa sababu tukiamini injili yako, tukiamini ubatizo, wanajua kwamba tunapoamini ubatizo tunaingia kwenye mikva, tunakufa na tunazaliwa. Huyu jamaa anatupeleka wapi? Location gani anatupeleka? Wewe ni Elia. Na wanajua kwa sababu Elia alikuwa amechukuliwa na chariot of fire, wanajua Elia yuko wapi kutokana na identification ya chariot of fire. Kwa they are asking of a location. Where are you coming from? You cannot baptize me.
If I don't know that you are sent from God. Na ndio maana sisi tuna ubatizo wa Yesu Kristo because we know kwamba he is sent from the throne of God kwa sababu ya kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swala la pili wanamuuliza Yohana, wakamuuliza wewe ni Elia, hilo moja, si ndivyo? La pili wanamuuliza wewe ni Masia. Ukisoma Biblia inamwelezea Yesu kama kuhani ambaye anatoka kwenye genealogy ya Melkizedek. Ukuhani wake unafanana na ule wa Melkizedek. Na ukisoma habari za Melkizedek wanasema hakuwa na mama, hakuwa na baba, wala mwanzo siku zake ufanyaje? Haukujulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwanzo siku zake haukujulikana. Hakuzaliwa na baba wala na mama. And there's a place ambapo alikuwa ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija tena kuangalia wakati Yesu anajieleza kwa Wayahudi, anasema mimi ndio Kristo, mimi ndio Masia. Wanasema sisi tunajua kwamba Masia atakapokuja hakuna mtu ambaye atajua anapotoka, lakini wewe tunajua babako ni seremala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. They are asking about a location, kwa sababu huwezi ukabaptize if you are not sent from another dimension. Kwa wanaposema wewe ni Masia ndio tukwenda kusubiria, maana yake una hadhi ya kutubatiza, because for one to baptize us lazima awe sent from, lazima atumwe kutoka kwa Mungu. Na Masia ilikuwa ni ahadi kutoka Isaya 11. Anasema atakapoinuka chipukizi, wanajua kabisa Masia atakapokuja atakuwa ametoka kwa Mungu. Kwa wanaposema wewe ni Masia, wanamaanisha location. Are you sent from God? Yohana, kazi unayofanya, Yohana Mbatizaji, kazi unayofanya, it is not a work that can be done by a human. Kwa sababu a human cannot give birth to a spirit of man, but a spirit can give birth to a spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. For you to baptize us, maana yake unatuingiza kwenye dimension nyingine, maana yake lazima wewe uwe mtu ambaye unatoka kwenye dimension nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu wanauliza, wewe ndo nabii yule? Nabii yule sawa sana kitu ambacho alikuwa amesema Musa kwamba atainuka nabii katikati yenu kama mimi. Si nakumbuka hilo neno? Bwana Yesu asifiwe. Atainuka nabii katikati yenu kama mimi, msikilizeni yeye. Wanauliza sasa, wewe ndio yule jamaa ambaye Musa alikuwa anasema. Na ukija kufuatilia Musa ana cheo kikubwa sana Israel, kwa sababu ni mmoja kati ya watu wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuwa wenye haki it is an order, ni kipimo. Tunapokuita mwenye haki ni kwa sababu ya kipimo ambacho umekuwa ukafikia hapo. Kwa Kiyahudi inaita zadik. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaitwa zadik, ndio mtu anakuwa mwenye haki. Sasa Musa anaonekana kuwa kama mwenye haki. Kwa anapomuuliza, na ukumbuke Musa jinsi ambavyo alikuwa treated, anakuwa treated as the Messiah. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 3 anasema maana ukuhani wa Musa umefanana na wa Yesu Kristo. Lakini tofauti ya Musa na Yesu Kristo ni kwa sababu Musa ameumbwa na Yesu na Yesu amemuumba Musa. Ndio tofauti inakuja hapo. Wanamuuliza wewe ni nabii yule, kwa sababu they are asking about the location. Hauwezi ukawa translate, hauwezi ukawapeleka kwenye hatua nyingine, hauwezi ukawabaptize kama you are sent by God. You have to be sent from God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yohana alipomwona Yesu Kristo anakuja, akasema huyu ndio mtu ambaye nimemwambia habari zake. Mimi nilimtangulia, lakini alinitangulia kwa sababu alikuwepo kabla mimi sijakuwapo. Yohana kweli alimtangulia Yesu kuzaliwa, lakini Yohana anakuja kufanya identification ya ulimwengu wa roho. Anasema huyu jamaa rohoni kule tunakotoka alikuwepo hata kabla mimi sijafanyaje, sijakuwapo, because he was sent from God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili shetani asituchezee, lazima tujue identity ambayo tunabeba. Na jinsi ya kujua identity sio kuitambua identity kwa duniani, ni kutambua maelekezo ambayo umepewa kabla hujaja duniani. Yesu Kristo anapokuja, anakuja na maelekezo binafsi ambayo ametoka nayo kwa Mungu. Anapokuja duniani, maelekezo, purpose alionayo haichangamani na maelekezo ambayo anayakuta duniani. He is coming with a purpose from where he is coming from. He is not coming to a purpose. Hakuji kusudi duniani, kusudi anatoka nalo alipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alijua kama anazaliwa. He knew that he will be born. Alijua kama anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili. La kwanza nimesema hujui kama unazaliwa. Tupo kwenye uchanganuzi wa uzao wa kwanza. Jambo la pili. Jambo la pili, Yohana Mtakatifu 20:21. Pointi ya pili nasema hukumbuki chochote kabla ya kuja duniani. Hukumbuki chochote kabla ya kuja duniani. Okay. Cha kwanza tumesema ukujua kama unazaliwa. Ukaja duniani ukaanza kuishi. Na ulipoanza kuishi ukakuta Biblia inasema kwamba tulikuwepo kabla misingi ya dunia kuwapo. Ukakuta Biblia inasema kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ukaamini kumbe nilikuwepo kabla ya misingi ya dunia kuwapo. Lakini baada ya kuamini haukumbuki chochote kwenye habari ya imani ambayo tayari imezaliwa kutokana na kitu ambacho umekisoma. Tunaenda sawa sawa, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Yohana Mtakatifu sura ya 20. Ukisoma sura ya 20 mstari wa 21, Biblia inasema basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anakaribia kuondoka, yupo na wanafunzi wake, ameshawafundisha na anaondoka. Akamwambia amani iwe nanyi. Kama Baba alivyonituma mimi, na mimi ninawatuma, ninawapeleka ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha kwanza tumeongea kwamba Jesus was sent from God. Alikuwa ametumwa kutoka kwa Mungu aliye hai. Anapokuja duniani, anazaliwa, anakuwa anajua kwamba nimetumwa na Baba na maelekezo ambayo nimepewa na Baba ni 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Anakumbuka everything that his father taught him. Anakumbuka kila kitu ambacho baba yake amemwagiza. Na ndio maana kuna sehemu Yesu Kristo anasema kila ambalo ninalifanya ni kwa sababu nimemuona baba yangu anafanya. It was an issue of sight. Amemuona baba yake analifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anakuja anatuambia tena hakuna aliyewahi kupaa ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Anakupa details za jinsi gani amefika duniani na he's explaining. His gospel is not a fable. Gospel yake haitokani na dogma, haitokani na misingi aliyoikuta. Gospel yake anayokuja kupreach ni kutokana na maelekezo ambayo amekuja nayo binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anawaambia wanafunzi wake, anasema kama Baba alivyonipeleka mimi nami ninawapeleka nyie. Kama Baba alivyonituma mimi nami ninawatuma nyie. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu kule mwanzoni, akati Yesu anaenda kubatizwa na Yohana. Yohana Mbatizaji alipomwona Yesu akasema, yule pale ndiye mwanakondoo achukuae dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwona Yesu Kristo akasema, mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Yesu Kristo anapokuja duniani, maagizo aliyopewa na baba yake, ametumwa kuchukua dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amezaliwa duniani, lakini kutokana na kumbukumbu alionayo kutoka kwa baba yake, kumbukumbu aliyopewa, kumbukumbu ambayo anakumbuka ni kwamba ameagizwa auokoe ulimwengu, lakini amezaliwa duniani. Anapoaga wanafunzi wake anasema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri nini jamani? Injili. Enendeni ulimwenguni kote. Anapohubiri anaongea na wanafunzi ambao wanakaa duniani, lakini call na Wito ambao anaachia kwao, hawapi wito wa duniani, anawapa wito sawasawa na kumbukumbu aliyotoka nayo kwa babake. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda sawasawa. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri nini jamani? Injili. Yesu Kristo alikuja duniani, lakini wokovu wa Yesu Kristo haujafungwa duniani. Wokovu wa Yesu Kristo ni kwa sababu ya ulimwengu. Ulimwengu sio dunia. Dunia ni sehemu ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wito wa Yesu ni kwenye ulimwengu, sio kwenye dunia. Haya ni maagizo ambayo ametoka nayo kwa baba yake. It is an instruction. Na anakumbuka kwamba ni kweli nimezaliwa duniani, but my call is not on earth. My call is on the universe. Nimezaliwa duniani Jerusalem, mimi ni Myahudi, lakini najua mipaka yangu haimini na Uyahudi, mipaka yangu haipo duniani, haipo duniani, mipaka yangu ni ulimwenguni kote. Injili ambayo Yesu Kristo ametupa kama sisi, tumepewa injili sawasawa na maagizo ambayo alikuwa ametoka nayo kutoka kwa Baba. Kahubirini injili kwenye ulimwengu wote. Tunakwenda sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tunakuwa hatukumbuki chochote kabla ya kuja duniani, lakini we claim that we are sent by God on earth, lakini ukumbuki maelekezo ambayo Mungu amekupa kabla ya kuja duniani, unajikuta you are serving an environmental purpose and not the purpose of God that he has specified for you in your spirit. Tunajikuta kwamba tuna serve purpose kwenye kizazi, kwenye majira ambayo tupo, lakini huo sio wito wa kanisa. Wito wa kanisa ni kupeleka injili ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe. Yakikushinda duniani, nenda eneo nyingine ukahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the call of the gospel is not limited by earth. Yesu anasema ninawatuma ulimwenguni mkahubiri kwa kila kiumbe. Sio kahubiri tu kwa binadamu, kahubirini kwa kila kiumbe, kila kiumbe. This is a very good adventure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani I have to preach to creations. Na watuma ulimwenguni out of mipaka ya dunia, lakini kahubirini kwa kila kiumbe. Kahubirini kwa kila kiumbe. Viumbe vipo vinavyoonekana na vile visivyo, lakini hiyo statement haivunji statement ya Yesu kwamba kahubirini kwa kila. Naona wanasayansi wanajitahidi kwenda Mars. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. But that was one of our calls. Sio anasema Mars kule kuna viumbe na nini, but Jesus said go to all the universe. Kama Mars ni new concept kwa kanisa, kama tunahitaji rocket kwenda Mars, manake kuna sehemu hatujakumbuka yale ambayo tumeagizwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tukumbuki vile Yesu Kristo alivyosema, tutafikiri injili ni kuvunja laana. It is more than that. Kama tukumbuki vile Yesu alivyosema, tutafikiri injili labda ni kufanya vitu vya kawaida duniani. It is more than that. Nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili, ulimwenguni kote. Jamani, kwa mfano tukitoka hapa, kama umenielewa vizuri, ukiamua chomoka nenda Mars, kapige injili. That is a fact. And that is the generation that Christ is creating. And that is the purpose of this seminar. Bwana Yesu asifiwe. It is giving you a consciousness, inakupa ufahamu kwamba you are not limited na mipaka ya dunia. Paulo anafika mbingu ya tatu pale. Anasema maneno niliyosikia nikwambia wanadamu hawezi wakaelewa. Jamaa kafika mbingu ya tatu, ameenda kufanya adventure ya kuhubiri. Kwa sababu Mungu amesema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili to all creations. To all creations. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, anasema viumbe vyote they are groaning, vinaugua vikitazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Tusikamie duniani, we can go another place to preach. That is the fact. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hatukumbuki maagizo tuliyopewa, tunafikiri kwamba injili kazi yake ni kuomba masaa mawili na kulala. It is more than that. There is more story in the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi kwenye injili kwa sababu tumeagizwa kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe. Nishakutana na mtu ambaye anaongea na farasi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na mtu ambaye He can communicate na farasi. Nasema Mungu wangu, haya ndio mambo ambayo Bwana aliniambia. Natamani nimpokonye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I have met a person like that. Nilikuwa nasoma historia moja, kuna mtu anaitwa Saint Francis of Usiri. Alikuwa akienda porini kuomba, wanyama walikuwa wanakusanyika. Akiwa anaomba wanyama walikuwa wanakusanyika wanamzunguka akati anaomba. Wanasema siku moja ikawa imetokea wolf imeingia kijijini. Wanakijiji wakataka waiue, lakini kwa sababu walikuwa wanamjua Saint Francis kwamba akiendaga porini wanyama walikuwa wanamzunguka, wakaenda wakamuita. Alipoenda akamwambia mnyama anahitaji chakula, wakampa chakula, afu wakamwadapt yule mnyama pale kijijini, kwa sababu there was a person ambaye anaweza kufanya reconciliation kati ya mwanadamu na viumbe ambao Yesu ametutuma kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The gospel is to all creations. Viumbe vyote vinatazamia. Sasa kwa nini Yesu Kristo anasema Yesu kazaliwa duniani, lakini wito wa Yesu sio wa duniani? Maana yake kumbe unaweza kuwa umezaliwa duniani lakini wito wako sio wa dunia. Being born on earth, it doesn't determine the purpose. It doesn't confine your purpose to be limited on earth. Kuzaliwa duniani hakudetermine kwamba kusudi lako linatakiwa liwe duniani. Tunasemaga kwamba I was born to save earth, I was born for this earth, kwa sababu hatukumbuki maagizo ambayo tumetumwa. We don't remember. Kwa sababu kwanza tukujua kama tunazaliwa. Umejikuta Ujerumani. Mungu amewaandaa Wayahudi akisema Wayahudi Mesaya anakuja. Sasa Yesu akosea aje kutokea Makambako. Maelekezo ya Yesu yako wapi? Uyahudi. Akosee njia ghafla Makambako. Hatumuelewi. Anakuja na purpose ambayo amekuja nalo, ametoka nalo kwa babake, lakini mindset zetu hazijaandaliwa kumpokea. Na ndio maana Yesu lazima atokee kwa watu ambao waliandaliwa. Mataifa mengine yote yanashangaa kwamba Wakristo mbona wanasema Yesu alikufa kwa ajili yao? Ni kwa sababu tuliandaliwa kumpokea. Tuliandaliwa kumpokea kwa sababu tulishaambiwa kwamba kuna mtu anajijua kwamba anakuja, na akija kuna sehemu atawapeleka. Nyumbani kwa babangu kuna makao mengi, naenda kuandalia. Kama asingekuwepo nisingewaambia. There is a place that we are going. Bwana Yesu asifiwe. And that place must be clarified. Na lazima tukumbuke huyu mtu ambaye anakuja kutupeleka, huyu mtu amefunzwa na baba yake, anajua kitu ambacho anakuja kukifanya. Kama sisi ni ambassadors, we must remember the instruction ambazo Mungu ametupa kabla ya kuja duniani. Injili sio duniani, injili ni ulimwenguni, na sio tu ulimwenguni, ni kwa kila kiumbe. Nikawa na meditate, nikawa nafikiria kama tu jua linanichoma nikiwa huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunajua jua ni kiumbe nacho. Bwana asifiwe. Kama jua linanichoma, of course wanasayansi hawajafanikiwa kufika juani kwa sababu joto lake ni kubwa sana, wanayeyuka, si ndivyo watumishi wa Mungu? Bwana asifiwe. Jamani, hizo si creation za Mungu, ni fact za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jua ni part of the universe. Kwa kama Bwana atakupa assignment ya kwenda juani, jikague. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanasayansi wanatuzidi akili, they are starting to go to the moon na vitu kama hivi, sisi tunashangaa, tunakuwa kufuata upepo. Lakini by the way, this fact, hii vitu ambavyo tutakuwa tukijifunza kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukija kuangalia elimu ya nyota Kiyahudi ipo na prophets walikuwa wanatoa elimu ya nyota zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasayansi wamechukua zile elimu wameziconvert, leo tunasoma geography, lakini kiukweli it was a revelation ambayo ilikuwa kipindi cha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. The call ni universe. Kwa nini call ni universe? Kwa sababu Yesu alikuwa anakumbuka maagizo aliyopewa na baba yake. Kwa hiyo alipozaliwa duniani hakuwa limited na makusudi ya duniani. He was not limited to be a preacher. He was not limited to be a motivational speaker. He was not limited to be anybody on earth. Kwa sababu anajua kwamba duniani akinishinda nakula kona, naenda sehemu nyingine, ninakaa na ninahubiri. Kwa sababu it is the whole universe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.